Umepata nafasi ya kutazama mchezo wa fainali ya UEFA Champions League katika tukio la pamoja ambapo mashabiki mbalimbali wa soka wamekusanyika hapa Sea Cliff. Enken wakiwa wameandaa kitu kama hichi kwa ushirikiano mkubwa na Startup Vibe. Kwako umetazama fainali ya aina gani na vipi Chelsea alistahili kushinda akiwa kocha ambaye hana muda mrefu, ukizingatia Pep Guardiola amekuwa na muda mrefu sana na kikosi cha Man City?
Aliyeshinda akastahili kushinda, ambaye hakushinda hakustahili kushinda. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nadhani kinachomhukumu Guardiola ni kiburi chake mwenyewe, kwa sababu wakati dunia inaenda kutafuta mastriker ambao ni namba 9 typically, ambao wanaweza kucheza mipira ya long balls na kadhalika, yeye ndo kwanza anaamini katika viungo. Kwa hiyo kilichomhukumu ni choice yake, wachezaji ambao aliingia nao uwanjani, lakini pia kiburi chake always, yeye anaamini kwamba tunahitaji kucheza mpira, na dakika za mwisho tumemuona akiukubali ukweli, akijaribu kucheza long balls. Unacheza long balls, strikers wako ni wafupi, ni Aguero, ulitegemea nini? Kwa hiyo nadhani kiburi chake ndo kimemhukumu, na alikuwa ni kocha mwenye bahati kubwa sana kuifundisha Barcelona ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa, lakini amekuwa kocha pia ambaye mwenye mkosi zaidi tokea ameondoka Barcelona kwa upande wa Champions League.
Kwa upande imeonekana kwa hivi karibuni Pep Guardiola amekuwa akiwezwa sana na Thomas Tuchel, lakini pia amekuwa akiwezwa sana na Ole Gunnar Solskjaer. Unadhani kitu gani ambacho wao makocha wawili wamekigundua?
Makocha hao wawili wakikuotea wanarudi nyuma, na wakirudi nyuma kwa aina ya mchezo ambao Guardiola anacheza ni ngumu kuwafungua, kwa sababu leo Guardiola ana striker wafupi, lakini ukitazama Chelsea walikuwa na mastriker warefu, I mean ma defenders warefu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, the option yenyewe ilikuwa ni kuwafungua. Hawakuwa tayari. Mr. Senzo, come here, Mr. Senzo. Come here, Mr. Senzo. What was your comment about the game?
Proper game.
Proper game?
Proper game. Manchester City had no chance today. They were putting up pressure all the time. But Chelsea were very lucky in the second half because they defended too much. But you can't take away from our little number 7. You call it Conte. He's done a fantastic job. And I think the loss of the Belgian guy made it a bit difficult for City to make it.
De Bruyne. What are you saying? What are you saying? What are you saying?
I'm happy for.
You are happy? You're a Chelsea fan now.
No, I'm an Arsenal fan.
Arsenal fan.
But I'm happy for the guys.
This is a big stage for you.
Of course, I mean, no, our time will come.
Yeah, really.
Do you think Guardiola is unlucky since he left his Barcelona?
There's nothing to do with luck. Football is like that. If it's your time, it's your time. If it's for time for you to take a treble, it's your time. And if that time is no longer there, you must move on, brother.
They should sack him, in your
Wow.
No, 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 no.
opinion.
He's done well.
Senzo.
But he has done nothing on Champions League since he has arrived at Man City.
Senzo.
What has he done this season?
Senzo.
Title league.
Is that not good enough?
EFL.
But for them, not good enough.
He went to the finals today. He lost it in the final.
Okay.
Yeah, he's done something today.
What do you think let down Man City today?
I think the loss of the Belgian boy, the captain, yeah, De Bruyne, I think it created problems for them.
Kevin De Bruyne? Yeah.
Also, more than anything, play with your veterans. Aguero, for me, you start with him.
Exactly.
Start with him. He puts pressure, he puts people under pressure, and they must think of him.
Okay.
I know Fernandinho, they thought he's an old man.
Yeah.
Play him. These are the big games for big players.
He didn't play. He didn't start today.
He didn't start with them.
Exactly. People were expecting a lot from Phil Foden today.
Big stage, Bana.
Big stage run.
Big stage, Bana.
But Messi did it when he was young.
There's only few special players in our time. There's Messi, there's Ronaldo. You cannot compare him to anyone else.
Rama, kama umemsikia vizuri, Senzo amejaribu kuelezea kwamba asante. Guardiola mwenyewe ndo ameamua mchezo. Amecheza na wachezaji ambao hawakustahili kuanza katika ule mchezo. Wachezaji ambao walistahili hakuweka bench. Fernandinho, lakini pia Sergio Kun Aguero unamwekaje bench? Kwa hiyo mimi pia naungana naye kwa sababu namna ambavyo aliapproach mchezo ndiye amejihukumu mwenyewe, lakini pia sikuona kama alikuwa na wachezaji ambao wanaenda na option tofauti. Thank you.
Asante.